Tusonge mbele. Wito umetolewa kwa Wizara ya Elimu kukumbatia somo la Kifaransa shuleni. Wakizungumza kwenye hafla ya maonesho ya utaalamu wa somo hili kupitia kwenye nyimbo, mashairi miongoni mwa mengine. Hafla hiyo ilijumuisha shule mbalimbali za msingi. Wanafunzi wa masomo hili wameelezea manufaa yake hasa wanapofunzwa wanafunzi wangali wachanga mashuleni. Kulingana na wanaofunza somo hili, wameeleza kuwa ni safari iliyokumbwa na changamoto kuona watu wengi hawaelewi manufaa yake.
We are going to do. French has a lot of opportunities. You can become a teacher of French. You can become an interpreter, either simultaneous or the normal interpreter. We also have translators, we have writers, and so many other opportunities in the United Nations, in the AU, and so on and so forth. So French is one of the languages, again, which is widely spoken in the world.
Vijana wajitume, tusilalie masikio. Sasa kujituma pia kuweza kupatana na wenzao ama kuenda events kama hizi ambayo tumekuwa nayo leo, inasaidia watu kuweza kujua zile opportunities ziko huku nje na pia ku network na watu wengine ambao wako kwa zile fields.
Anza kwa umri mdogo ama tukiwa wachanga, inakuwa rahisi kukuza lugha hii. Nilivyosema ni lugha ashirafu, ni lugha yenye mianya kwa kimombo naweza sema opportunities.
Wanasema merci kwa kutazama taarifa hizi, na kufikia hapo niseme kwa heri, tuungane saa 1 usiku kwenye taarifa zaidi. Jina langu ni Suleiman Yeri.